Anawataka. Yesu nikwambie, anawapenda watu wote, anawapenda masikini, wale ambao hawana chochote, hawajala jana, hawajala leo, wapo tu, wapo tu, wamejipamba kwa ndani ya mioyo yao, lakini nje nguo zao hazifai. Yesu anawataka, anawapenda hao. Sikiliza nikwambie, Yesu hajawahi kumbagua mtu, anawapenda watu wa dini zote, anawapenda watu wa makabila yote, anapenda watu wa rangi zote, hajawahi kubagua mtu. Yesu anakupenda wewe ukiwa mfupi kama Zakayo. Yesu anakupenda, Yesu anakutaka, Yesu anakuhitaji. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio, Zakayo hakuangalia cheo chake. Nadhani kama alikuwa amevaa tai kama ya kwangu, maana watu wa forodha mnatufahamu sisi watu wa TRA kwa tai. Nadhani Zakayo alikuwa na tai, akasema potelea baharini, tai tupa kule na kwea mkuyu mpaka nimuone Yesu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Akafungua tai yake, akaichomoa, akatoa. Kama alikuwa na koti la suti kama langu, akasema come on, potelea mbali, akatupa kule. Akasema mimi naushona huu mkuyu, maana huu mkuyu ndio utakaonisaidia ili niweze kumwona Yesu. Kwa ufupi huu, sikiliza nikwambie, kuna watu wengine hawajaonyesha bidii ya kukutana na Yesu, wako kitandani, wamechoka, hawawezi, wako hoi, lakini wanashindwa kutumia hata ndugu zao kama mkuyu, kumwambia ndugu yangu, naomba unipeleke pale, kuna mkutano wa injili nikaombewe. Wamenyamaza kimya, kazi yao kuagiza tu, naomba maji. Hicho ni chepesi, naomba maji. Lakini kukutana na Yesu akupe maji yaliyo hai, akupe maji yenye uzima, akupe maji yenye uponyaji, hutaki, unakataa, umekaa tu kitandani, wala usemi chochote. Lakini ukisikia watu wanakuja na sindano, ndio unasema dawa zangu ziko hapo, mpe nichome, mwambie na nyingine jana daktari aliniongezea, mwambie nichome zote mbili. Hicho ndicho naweza ukasema. Watu wanajisahau. Kama ukiwa unahitaji lolote, usiache kusema. Mungu yupo anakusikiliza. Mungu anataka mtu aliye tayari, ambaye anaufungua moyo wake, ambaye anaufungua moyo wake. Mungu hataki mtu mwenye jeuri, hataki mtu mwenye kiburi, hataki mtu mwenye majivuno, mtu mwenye majigambo. Huyo Mungu hamtaki. Wote amewakataa ambao wanampinga Mungu kwa uovu, wanamkataa. Biblia inasema hivi, napenda niseme Biblia inazungumza waziwazi kwamba watu wamemkubali Mungu kwa maneno yao, lakini matendo yao yamewakataa. Sikiliza nikwambie, lazima ujue, lazima uelewe kwamba Yesu anapenda mtu, sikiliza, mnyenyekevu, mpole, mwenye moyo uliopondeka. Huyo Mungu anamtaka, huyo Mungu anampenda, maana anatetemeka. Biblia inasema anatetemeka asikiapo neno langu. Huyo Mungu anampenda, huyo Mungu anamtaka, huyo Mungu anamheshimu, maana anaweza kukutana naye uso kwa uso na akapata muujiza wake. Jamani, haleluya, haleluya, haleluya! Hebu tupige makofi na vigelegele kwa Yesu, tupige makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Ndio Zakayo akafanikiwa kutoboa, kafika juu ya mkuyu. Sasa na yeye anawaona watu, kumbe alivyokuwa chini huku alikuwa hajajua wako wangapi. Haleluya, alikuwa hajajua wako wangapi. Alipopanda juu ya mti akasema, hapa kumbe nisingeweza leo bila kupanda juu ya mkuyu. Kwanza, kwa mara ya kwanza alipata eleveta ambayo imemuinua juu, na yeye akaona hata mji ule unafananaje, maana mtu mfupi, Biblia inazungumza mtu mfupi. Haleluya, haleluya. Kuna ndugu zangu watumishi wa Mungu nilikuwa nao pale Morogoro mwishoni mwa mwaka huu kuingia mwaka huu, Mwishoni mwa mwaka jana kuingia mwaka huu nilikuwa na mkutano mkubwa wa Injili pale katikati ya mji wa Morogoro. Tulikuwa na ndugu zangu wakina Paranjo kutoka Arusha, wale waimbaji wafupi, wangapi wameshawahi kuwaona? Haleluya! Tena mmoja huwa tumeshamuita ni Zakayo tu, tukamwambia hata wewe ukikataa wewe ni Zakayo tu, maana ni mfupi kabisa. Kwa hiyo ukiwa unahubiri habari ya Zakayo na ufupi wake, huwa namwambia njoo rafiki yangu, hebu njoo kwanza hapa angalau kidogo tuhubiri pamoja. Nikamwambia mnamuona huyu hapa? Kwa hiyo msiulize tena maswali, alikuwa mfupi wa kimo gani? Kimo ni hiki hapa. Tuendelee na Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Zakayo akapanda juu ya mkuyu. Alipofika juu ya mkuyu, Biblia yangu inaniambia Zakayo kabla hajakaa vizuri, Yesu ameshafika pale. Yesu ameshafika pale. Kabla Zakayo hajajiseti vizuri akae, Yesu ameshafika pale. Alipofika pale Yesu hakuendelea kuzungumza na mtu yoyote. Biblia yangu inaniambia aliinua macho juu. Aliinua macho wapi? Juu. Alafu akasemaje? Moja kwa moja akamuita kwa jina lake. Ni kitu cha ajabu sana. Zakayo alikuwa hajawahi kumuona Yesu wala hajawahi kukutana. Ye mwenyewe anatafuta kujua ni mtu wa namna gani, lakini Yesu alipofika tu pale akasimama. Aliposimama watu wote wakasimama. Hebu just imagine kama alivyokuwa anatembea Mheshimiwa Rais, alafu akifika mahali akisimama, kama ambavyo nakumbuka Rais hayati wa awamu iliyopita alisimama pale Morogoro. Aliposimama kuna watu wa msafara, gari mbele za afande OCD zilikuwa zimeongozana huko mbele.